Naitwa Vanessa Isaya. Ninaenda kueleza changamoto ambazo sisi wasichana tunakumbana nazo. Changamoto mojawapo ni ukeketaji. Wazazi wetu wanaelimisha lakini hawataki kuelewa, hivyo tunaiomba serikali iweze kutoa adhabu kali kwa wale wazazi ambao wanafanyia watoto wao ukatili kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali itoe adhabu kali kwa wazazi kama.
Kwa majina naitwa Nyambwili Peter, nimetokea Forgeza Endowment Tanzania. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika duniani. Changamoto sisi wasichana ambao tunaweza kuipata kubwa ni kuhusu ndoa za utotoni. Wazazi wetu wanatulazimisha tuolewe ili waweze kupata mali kwa sababu ya umaskini, muda mwingine waweze kuwapatia kaka zetu waweze kuozea. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kusaidia, iwashauri wazazi wetu wapatie elimu na pia iweke sheria kali na adhabu kwa yule ambaye atavunja sheria aweze kukamatwa. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Leticia Gideon. Changamoto ambazo tunazipitia sisi wasichana ni pamoja na kukataliwa na wazazi wetu kwa sababu ya kukataa mila potofu zilizopo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo ambacho ningependa kuiomba serikali ni kuweza kuweka sheria kali ili wazazi waweze kukaa na watoto wao, kwa sababu mtoto usipokaa na mzazi wako unakosa yale malezi bora ya mzazi. Kwa hiyo inapaswa serikali iweze kuchukua
Asante. Kwa jina naitwa Daniel Misoji, natokea Hope for Girls and Women Tanzania. Katika siku hii ya mtoto wa Afrika ni siku ambayo tunaadhimisha kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 6 baada ya ukatili uliotokea kule South Africa, Afrika ya Kusini, ambapo watoto walikuwa wanadai haki yao ya msingi ya kupata elimu. Lakini pia Afrika kama Afrika iliona ni jambo jema kuadhimisha hii kila mwaka, kwamba kuna matukio yanayofanyika katika jamii zetu ambazo zinaenda kinyume na utaratibu wa mtoto katika makuzi na malezi ya mtoto yanamuathiri. Mfano, ndoa za utotoni, ukeketaji, ubakaji, vipigo vilivyopitiliza, lakini pia kutelekeza watoto na kuwaacha watoto. Mtoto mdogo amezaliwa lakini unamwacha tu wakati ni mtoto wako. Kwa hiyo sisi kama Hope for Girls katika kufikia haya malengo tumeweza kutoa elimu katika mashule na katika jamii pia, ambapo tumeweza kufikia shule 7 na kuzielimisha juu ya madhara haya, na jamii pia kuielimisha juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia kwa mtoto, kwa sababu tunamtengeneza mtoto anakuwa na uchungu, lakini pia tunamtengenezea mtoto kutofikia ndoto yake. Mwisho wa siku tunapata kizazi kisichokuwa na maendeleo na chenye uchungu, kwa sababu alifanyiwa ukatili akiwa mdogo na anaona ni jambo la kawaida kabisa kufanya ukatili kwa mwingine, kwa sababu yeye alifanyiwa na hakuna kitu kilichotokea. Ninaweza kutoa tu wito katika serikali kwamba serikali iendelee kusisitiza haki ya mtoto na kuisimamia haki ya mtoto ili mtoto apate elimu. Tunajua serikali imejitahidi, elimu ya msingi ni bure, lakini pia sekondari sasa ni bure. Iendelee hivyo hivyo kutia uhamasisho, lakini pia msisitizo katika sheria za kumlinda mtoto, sheria ya ukeketaji, sheria ya ndoa za utotoni na ubakaji iendelee kung'ata, iwe na makali zaidi, iweze kung'ata ili kumfanya yule mtoto afikie malengo yake. Kila mtu aliyekuja duniani amekuja kwa malengo.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.